Naamini malengo ya timu ya kutimia. Kwa hiyo baada ya hapo naamini uongozi wameipitia ripoti kuona kwamba ni sehemu gani inatakiwa waboreshe, sehemu gani waongeze ili kuweza kufikia yale malengo ya timu. Kwa hiyo baada ya viongozi kukaa kulitazama hilo, wakaona basi sisi walimu ambao nilikuwa mimi mwalimu mkuu pamoja na mwalimu msaidizi, kwamba pale ambapo tumefikia basi uwezo wetu sisi umefikia mwisho. Kwa hiyo inahitaji wafanye marekebisho mengine ya benchi la ufundi ili kuweza kuwafikisha pale ambapo wao wanatarajia kufika. Kwa maelezo hayo, kuanzia leo mimi sio tena mtu wa Mbeya Kwanza, sio kocha wa Mbeya Kwanza. Kwa hiyo nipo na naendelea kutafuta ajira sehemu nyingine.
Nini hasa ambacho labda ulizungumza nao na wakakueleza kwa upana kwamba ilikuwa ni changamoto hasa kuona kwamba wewe umeshindwa kuwafikisha mahala ambapo walikuwa wanastahili mpaka kufikia hatua ya kubadilisha?
Mimi nadhani kwa sababu mimi nilianza na timu toka mwanzo, kwa hiyo tulikuwa tumekaa na viongozi, kiongozi mkuu wa timu, tulikubaliana kwamba malengo ya timu ni kuhakikisha timu inapata nafasi ya kupanda. Kwa hiyo sisi tunaamini benchi la ufundi tulifanya kazi yetu kwa asilimia kubwa pamoja na wachezaji, lakini hatukuweza kufikia malengo yetu. Kwa hiyo sisi tukawa tumeishia hapa.
Kuna vitu vya ndani ya uwanja lakini pia nje ya uwanja, ambapo unaamini ndani ya uwanja ninyi mlifanya vizuri. Unadhani vitu ambavyo viliwakwamisha kutimiza malengo nyie kama klabu kwa msimu uliopita ni vitu vya nje ya uwanja zaidi?
Vitu vingi ambavyo vilitufanya sisi tushindwe kutimiza malengo ni vitu vingi vya nje ya uwanja, lakini na baadhi ya masuala ya utawala. Kama unavyojua sisi tumetoka raundi ya kwanza kwenda raundi ya pili, tulikuwa nafasi ya tatu, sio?
Yeah.
Tulikuwa, lakini baada ya hapo sisi kuelekea raundi ya pili tulipoteza wachezaji karibu 9 first 11 ambao walipata timu, kina Ramadhani Kapera, kina Stopa Salumu ambao wako KMC. Kwa hiyo wachezaji karibu 9. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza kama upya sasa raundi ya pili.
Taarifa ya wewe pengine kutoendelea na kikosi cha Mbeya Kwanza ulikuwa nayo tangu msimu ulipotamatika kwamba ulijua hautaendelea na klabu, ama una muda gani sasa toka umezipokea taarifa hizi kwamba hautakuwa sehemu ya kikosi cha Mbeya Kwanza kwa msimu unaofuata?
Kiukweli championship kama unavyojua 90% mkataba unakuwa ni wa mwaka mmoja mmoja, kwamba unapokuwa unaingia baada ya ligi basi mkataba wako unakuwa umeisha. Lakini mimi baada ya ligi, baada ya kupeleka ripoti, tulikaa tulizungumza na viongozi, kiukweli walipongeza sana na walikuwa wameishatoa kabisa kwamba tutaendelea kuwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo tunatarajia. Lakini nimekuja kuzipata taarifa siku 4 za mwisho kwamba timu imeamua kufanya mabadiliko, lakini mabadiliko yenyewe nimeyapata ni nje ya uongozi, yani nje ya utaratibu, sijaambiwa na kiongozi yoyote. Nikaja kusikia tu timu imefanya mabadiliko. Basi nimesikia jana timu imeingia kambini na mwalimu akaenda kuzungumza nao wachezaji kwa ajili ya leo kuanza mazoezi. Kwa hiyo mimi ni mwalimu ambaye tuko katika mpira, mimi nimebariki na watakia kila la heri na nawaombea wafanikiwe yale ambao wanatarajia kuyapata.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.